Hallelujah. Thank you, Jesus.
Haleluya. Asante Yesu.
Thank you, Lord. Hallelujah. For this is a day in which the Lord has made.
Haleluya. Ni siku Bwana ametujalia, tunashukuru.
Let us rejoice and be glad in it.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
For the joy of the Lord is our strength.
Furaha ya Bwana ndiyo nguvu yetu wapendwa.
Amen. I am Elder Cosman E.
Amen.
Sims,
Na mimi Mama Felicia Boke Sims of Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we are of Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen.
Amen.
Hallelujah. And we're finding a privilege and an honor to be before God's people once again
Haleluya. Tunanyenyekea kuja mbele zenu watu wa Mungu na siku ingine tena
to bring forth the bread of life.
kuleta mkate wa uzima.
Amen.
Amen.
And hallelujah. Today's lesson today, I have a word from the Lord.
Nina neno kutoka kwa Bwana.
And the Lord is always giving an open invitation to his people.
Bwana Yesu mara zote analeta mwaliko kwa watu wa Mungu ulio wazi.
Amen.
Amen.
Of open invitation for comfort, an open invitation of salvation.
Mwaliko ulio wazi kwa faraja, kwa ajili ya wokovu.
Amen.
Amen.
And to the title of today's lesson, the word that I have from the Lord today,
Neno nililopewa na Bwana siku ya leo
I must tell Jesus.
ni lazima nimwambie Yesu.
I must tell Jesus.
Ni lazima nimwambie Yesu.
I know that Jesus will help me.
Ninajua kwamba Yesu atanisaidia.
Jesus alone.
Yesu peke yake.
Only one can help us is Jesus.
Yoyote, yani peke yake anaweza kutusaidia ni Bwana Yesu peke yake.
Amen. He is God and God alone.
Amen. Yeye ni Mungu na ni Mungu yeye peke yake.
You know, the songwriters say, what a friend we have in Jesus.
Kuna wimbo uliimbwa kwamba ni rafiki ugani wa ajabu tuliye naye kwa katika Yesu.
All our sins and griefs to bear.
Yaani dhambi zetu na dhiki zetu, adha zetu kutubebea.
Amen. Jesus will stick closer than a brother.
Yaani Yesu atakaa karibu na sisi, karibu kuliko hata ndugu.
Yeah, my friends, hallelujah. I don't come as a servant, but as a friend.
Alituambia haji kama haleluya mtumishi, bali anakuja kama rafiki.
To give him all our griefs, to give him all our troubles,
Anatuita kama rafiki. Kumpa shida zetu zote, dhiki zetu zote.
to bear, hallelujah.
Atubebee.
And the songwriter said, what a privilege it is to carry everything to God in prayer.
Ni heshima, wimbo unaendelea ukisema, ni heshima iliyoje kupeleka yote, mambo yote kwa Mungu katika maombi.
For the Lord instructs us that all, he said that all should pray and not faint.
Kwa maana Bwana ameshatuelekeza kwamba wanadamu wote wanapaswa kuomba bila kuchoka wala kuzimia.
That we should always pray.
Muda wote napaswa tuombe.
Amen. And prayer is communication with God.
Amen. Maombi ni mawasiliano na Mungu.
Hallelujah. Oh, what peace we often forfeit.
Wimbo unaendelea ukisema ni amani gani tunajinyimaga, tunajikosesha wenyewe,
Oh, what needless pains to bear.
na ni maumivu ya aina gani ambayo hatukuwa na haja ya kuyabeba.
We forfeit our peace when we don't come to him.
Tunaposhindwa kwenda kwa Bwana, tunajiondolea wenyewe amani yetu.
We forfeit, we throw away our peace. Hallelujah. We lose our peace when we don't seek the Prince of Peace, which is Christ Jesus.
Tunarusha pembeni, tunapoteza wenyewe amani yetu tunapokataa kwenda kwa mfalme wa amani ambaye ni Yesu Kristo.
And we bear a whole lot of pain, needless pain.
Na tunajibebea maumivu mengi ambayo hatukuwa na lazima kuyabeba.
We're going through a whole lot of troubles that we don't have to go through.
Tunapitia dhiki na matatizo na mateso mengi ambayo hatukuwa na haja ya kupitia kwa sisi wenyewe.
If we just take it to the Lord in prayer,
Mradi tu iwapo tungepeleka kwa Bwana kwa maombi, Yesu anaweza kutengeneza.
Jesus will fix it. Hallelujah. I must tell Jesus.
Haleluya. Ninapaswa kumwambia Yesu. Haleluya.
All because we do not carry everything to God in prayer.
Wimbo unamalizia ukisema yote haya ni kwa sababu hatupeleki mambo yote kwa Mungu katika maombi.
We lose our peace. We lose our joy.
Tunakosa amani yetu, furaha yetu.
We're bearing a whole lot of pain unnecessarily
Tunabeba maumivu mengi sana bila sababu,
because we don't give it to the Lord in prayer.
kwa sababu hatumpatii yote Bwana katika maombi.
Amen.
Amen.
Jesus said in Matthew 11:28 through verse 30,
Katika Mathayo 11 mstari haleluya wa 28 mpaka 30,
and he says, come unto me, all ye have labored and heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn of me, for my yoke is my yoke, hallelujah, and and lowly. I'm meek and lowly in heart. Hallelujah. Let me read that again. Take my yoke upon you and learn of me. I am meek and lowly in heart.
For I am meek.
Amen.
Amen.
And ye shall find rest unto your soul. For my yoke is easy and my burdens are light.
Amen.
Could you please read that in Swahili?
Tasoma katika neno la Bwana, jina la Bwana Yesu, Mathayo 11 kuanzia 28. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Amen.
Amen.
Jesus is giving you an invitation to come and not only speak with him, but to be saved by him.
Bwana Yesu anakupa mwaliko, sio yaani umfuate na unene naye.
He said, come to me.
Anakuita uje kwake.
All those that, hallelujah, that work hard,
Wote wale ambao wanafanya kazi mno kwa bidii,
that are heavy laden with a heavy heart,
wana mioyo mizito, kwamba atatupa pumziko, atatupa amani.
I will give you rest. Amen. If you just take it to, amen. If he said, just come to me. That's why I must tell Jesus what my problems are.
Ndiyo maana kichwa cha habari kinasema ni lazima nimwambie Yesu matatizo yangu ni nini.
I need rest for my soul. Hallelujah.
Nahitaji pumziko kwa nafsi yangu, amani kwa nafsi yangu.
Take my yoke upon you, he said, and learn of me. Amen. For I am meek and lowly in heart. Hallelujah. And ye shall find rest unto your soul.
Amen.
If you just embrace the word of God, if you just embrace the name of Jesus, you can find rest for your soul.
Yaani ukilikumbatia jina la Yesu, ukalikumbatia neno lake, utapata pumziko la amani yako, la nafsi yako hapa duniani.
Hallelujah. For my yoke is easy and my burdens are light. God said he won't give you no more than you can bear.
Haleluya, kwa sababu amesema nira yake ni nyepesi. Haleluya. Na haleluya, anasema nira yake, jifunze kwangu, kwa maana nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen. Amen. So I must tell Jesus about my troubles. I must tell Jesus about my burdens. I must take it to God because it's too hard. I know that he heals the brokenhearted. I got to try Jesus.
Amen. Yaani ni lazima nimwambie Yesu, nimpelekee mizigo yangu.
Hallelujah.
Ninajua yeye anaponya mioyo iliyopondeka, iliyoumizwa. Lazima nimpelekee Yesu, nimwambie Yesu shida zangu zote.
Amen. You don't have to, he's letting you know, in coming unto me, I will give you rest. I will give you peace. You don't have to bear this burden on your own.
Anasema ukija kwangu nitakupa amani. Huna haja ya kukosa amani, kubeba mizigo mwenyewe ukaelemewa. Nitakupa amani na pumziko la nafsi yako.
Hallelujah.
Haleluya.
In Acts 2:38 through verse 39,
Matendo ya Mitume 2 mstari wa 38 na 39.
and he says, then Peter said unto them, repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ, for the remission of sins, and ye shall receive the gift of the Holy Ghost, for the promises unto you and your children, and to all that are afar off, even as many as the Lord our God shall call. Read that, please.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
Hey, hallelujah. We all were born in sin and shaped in iniquity.
Haleluya! Wote tumezaliwa katika dhambi na kuumbwa katika uharibifu.
We all sinned and came short of the glory of God, being born in sin.
Wote kwa vile tumezaliwa katika dhambi, hali ya dhambi ya mwanadamu, tumemkosea Bwana, tumepungukiwa.
But the Lord has made a way through the shedding of his precious blood on Calvary cross, hallelujah, for the sins of the world.
Lakini Bwana ametengeneza njia kwa kupitia kumwaga kwake damu katika msalaba wa Calvary ili tuokolewe.
And here in Acts 2:38,
Na hapa katika Matendo ya Mitume 2:38, mpango wa jinsi ya mtu kuokoka kwa njia iliyo sahihi.
the plan of salvation. The Lord is speaking through, hallelujah, through his apostle.
Bwana anazungumza kutumia wanafunzi wake Petro,
When they ask, what must we do when it comes to salvation?
walipoulizwa na wale watu mahali pale kwamba tufanye nini ili tuokolewe, akasema tubuni.
He said, repent. I must tell Jesus.
Ni lazima nimwambie Yesu.
I must give these sins to him.
Lazima hizi dhambi zilizonielemea nimpelekee yeye.
Lord, I'm sorry. Have mercy on me.
Bwana, ninaomba ni unirehemu.
Lord, I want to make a commitment. I want to be saved.
Ninataka kuokolewa, ninaomba niweke ahadi kwako, niweke nadhiri kwako.
Hallelujah. I must tell Jesus.
Ni lazima nimwambie Yesu, nisamehe Bwana.
Hallelujah. I'm sorry, Lord. Hallelujah. And he is a requirement, hallelujah, to enter heaven, to be baptized in Jesus' name, to take away your sins.
Haleluya! Ni lazima, ni kigezo muhimu kabisa cha kuweza kuingia mbinguni. Unatubu, unaondolewa dhambi zako, ndipo uweze kubatizwa kwa jina la Yesu.
It said, for the remission of sins, being baptized in Jesus' name for the remission of your sins, and ye shall, after that, ye shall receive the gift of the Holy Ghost, because that's God's promise.
Yaani inasema tunapotubu na kubatizwa kwa jina lake Bwana Yesu, tunapata ondoleo la dhambi, nasi tutapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
To you and your children, as many as the Lord God shall call afar off.
Hii ni ahadi kwa ajili yetu na watoto wetu na wote walio mbali ambao Bwana atawaita kuwajia.
That's God's promise.
Hiyo ni ahadi ya Mungu.
But how many promises have we made to God?
Lakini kumbuka, ni ahadi ngapi tumemtendea Bwana, tumemfanyia Bwana?
God is keeping his.
Bwana yeye anatunza ahadi yake.
People being filled with the Holy Ghost every day.
Watu wanajazwa na Roho Mtakatifu kila siku.
Somewhere in the world, somewhere in the nation, somewhere in your neighborhood, maybe even your neighbor has received the Holy Ghost.
Kuna mahali duniani hapa, kwenye mtaa wako, kwenye mji wako, kuna mtu anapokea Roho Mtakatifu hata sekunde hii.
God is keeping his promise.
Bwana yeye anatunza ahadi zake toka siku kwa dahari.
But a lot of times we fall short when we don't keep our promise, our vows to God.
Lakini ukuta wanadamu mara nyingi tunapungukiwa, hatutunzi ahadi zetu kwa Bwana.
Whatever the problem you may, hallelujah, that you may be experiencing, say that in Swahili,
Haijalishi ni tatizo gani unalopitia maishani,
take it to the Lord in prayer.
lipeleke kwa Bwana katika maombi.
Jesus is a present help in time of trouble
Bwana Yesu ni msaada wa karibu wakati wa shida,
and will give you rest and peace for your soul.
na atakupa pumziko, amani na suluhisho la tatizo lako.
People of God, make a sincere vow unto the Lord, and he will bless you.
Watu wa Mungu, hebu weka nadhiri ya makini kabisa ya kumaanisha kwa Bwana, naye atakubariki.
The Lord is a very ever-present help in time of trouble.
Yes. Bwana ni msaada wa karibu kabisa wakati wa shida.
And as is written in his word, and in being God will that none should perish, but all come to the knowledge of the truth, that all might be saved.
Na jinsi ilivyoandikwa kwenye neno lake, ambapo ni mapenzi ya Bwana wote waokolewe wasipotee.
Cast all your cares upon me, for I care for you. First Peter 5:7.
Tunaona waraka wa kwanza wa Petro 5:7 inasema, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu.
He said, God, and God tells, saying, come unto me. Hallelujah. He wants you to cast all your cares, all your troubles, all your pains onto him. Hallelujah. That you may receive joy.
Anataka tumtwike shida zetu zote, adha zetu zote, mateso yetu yote, ili tupate furaha na amani.
That you may receive peace and rest for your soul.
Tupate amani na pumziko kwake kwa nafsi zetu.
Oh, hallelujah. I must tell Jesus.
Haleluya! Lazima nimwambie Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
So what people talk to Jesus. Hallelujah. What people have told to Jesus, but what people have also taught to Jesus.
Hebu tuangalie kwenye maandiko, ni watu gani hasa walishaongea na Bwana Yesu katika historia ya Biblia.
In the history of the Bible, I'll give you some examples.
Nitakupa mifano, baadhi ya mifano.
Adam, Eve, Noah, Abraham, Isaac, Jacob, Moses, David, the prophets, and the apostles
Adamu, Hawa, Nuhu, Abraham, Isaka, Yakobo, Musa, Daudi, manabii na wanafunzi wa Yesu, wafuasi wa Yesu.
all had to talk with Jesus.
Wote ilibidi waongee na Bwana Yesu.
All had a talk with Jesus.
Wote ilibidi waongee na Bwana Yesu.
All had a talk with the Lord.
Wote walikuwa na mazungumzo na Bwana.
The Lord is God.
Bwana ndiye Mungu na Yesu ndiye Bwana.
Jesus is Lord. Hallelujah.
Haleluya.
And you, Peter, Apostle Peter, Simon Peter.
Mwanafunzi wa Yesu, mtumishi wa Mungu Petro.
For example, You are the Christ, the Son of a living God.
Kwa mfano, alimtamkia Bwana Yesu kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
When Jesus said, who do you say that I am?
Yesu alipomuuliza kwamba wewe unasema mimi ni nani?
And Peter, Simon Peter stepped forth and with a holy boldness said, thou art the Christ, the Son of a living God.
Na Petro akaja kwa ujasiri kabisa akasema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
The centurion officer, soldier,
Yule nadhani towashi, yule kiongozi wa maaskari
who had a sick servant.
aliyekuwa na mmojawapo wa watumishi wake ni mgonjwa.
He said, I'm a man of authority, and I tell people to do this and they do that. And I tell them to do this, do that, and they do that. But if you just speak the word, Lord, my servant will be healed.
Akasema mimi nina mamlaka, ninawaambia wanaofanya tenda kazi chini yangu, nenda huku, fanya hiki, fanya hiki. Kwa hiyo mimi ninaamini Bwana, ukisema neno Bwana, na mtumishi wangu atapona.
Hallelujah. And his servant was healed.
Na yule mtumishi kweli alipona.
Jesus turned him around and said, not such a man that has such great faith in all the country.
Na Yesu alimgeukia akasema hajawahi kuona imani ya kiasi hicho kwenye Israeli nzima.
Simon Peter, flesh and blood did not reveal that unto you, but my heavenly Father had revealed it unto you.
Akamwambia Simon Petro kwamba mwili na nyama, damu na nyama haijakufunulia hayo, bali Roho yule wa Mtakatifu, Roho wa Mungu ndio amekufunulia hayo.
And he received the keys of heaven.
Na akapokea funguo za mbinguni.
Hallelujah. And the blind man, hallelujah, hallelujah. The Lord said, what is it that you want me to do?
Na yule kipofu,
He said, Lord, that I might receive my sight.
Bwana alimuuliza ni nini ungependa kupokea? Akasema, Bwana, ninahitaji kupokea kuona.
And according to his faith, he received his sight.
Na kwa imani yake alipokea kuona.
Amen.
Amen.
Even being blind from birth.
Wakati alikuwa amezaliwa kabisa kipofu.
Oh, praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
And the Canaanite woman, hallelujah,
Na mwana mama yule wa Kanaani
whose daughter had a devil and she wanted Jesus to heal her.
ambaye mwanae alikuwa anateseka na mapepo, akawa anahitaji Yesu amsaidie kuponya yule mtoto.
Hallelujah. And she said, Lord, so thou son of David, have mercy on me.
Akasema, Bwana, mwana wa Daudi, ni rehemu.
Jesus didn't answer. She began to worship him.
Akaanza kumwabudu Bwana Yesu mahali pale.
And Jesus' disciples wanted her sent away, but Jesus said, it's not good for me to give the good bread to dogs.
Unaona, wanafunzi wa Yesu wakaanza kumfukuza yule mama, lakini Bwana pia akasema, sio vyema kwangu nitoe chakula chema kwa mbwa.
I came only to the lost children of Israel.
Anasema yeye amekuja tu kwa ajili ya wana waliopotea wa Israeli.
And the woman, hallelujah, the Canaanite woman said, true, Lord, yet the dogs eat the crumbs which falleth from the master's table.
Akasema ni kweli Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo kutoka kwenye meza za mabwana zao.
He said, oh, woman, you have great faith. He said, as you ask of me to heal your daughter, she's healed. And she was healed that very moment.
Akasema mama, una imani kubwa sana. Na wakati ule ule mtoto wake aliponywa.
It goes to show, what are these examples for? It goes to show that having a talk with Jesus makes it right.
Hii mifano ni kwa ajili gani? Inatuhakikishia kwamba kuwa na mazungumzo kabisa ya kina ya karibu na Bwana Yesu yanarekebisha mambo kwa wakati wake.
Amen. Each one of them had a situation. Each one of them had a problem. Each one of them had, hallelujah, issue. But they took it to the Lord, not just in prayer, but they acknowledged him as Lord, as God, and hallelujah, and humbled themselves, and God blessed them.
Kila mmoja wao tunaona alikuwa na matatizo yao mbalimbali, lakini hawakupeleka tu maneno shida zao kwa Bwana katika maombi, bali walimwabudu na kumtambua kwamba yeye ni Bwana.
Hallelujah.
Haleluya! Na wakapata majibu yao kwa njia ambayo ilimpendeza Bwana.
Jesus said, hallelujah, as another example, Father,
Yesu alisema kwa mfano mwingine, Baba, jitukuze jina lako.
glorify thy name. Then there came a voice from heaven
Ndipo ikaja sauti kutoka mbinguni kisema
saying, I have both glorified it and will glorify it again.
kwamba nimelitukuza na nitalitukuza tena.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus talking to God the Father, and God the Father answering him about glorifying his name again.
Hapa tunaona Bwana Yesu akizungumza na Mungu Baba na Mungu Baba akimjibu.
And what is the name of God that can be glorified, hallelujah, again?
Na ni jina lipi la Mungu ambalo linaweza likatukuzwa tena?
Jesus.
Ni Yesu. Huyo huyo Yesu.
Jesus. The name of God is Jesus.
Jina la Mungu ni Yesu.
Thou shalt call his name Jesus, and he shall save his people from their sins.
Tumeambiwa tutamuita jina lake Yesu, naye atawakomboa watu wake na dhambi zao.
God has highly exalted him and gave him a name above every name.
Mungu amemuinua jina lake kuliko majina mengine yote,
At the name of Jesus, every knee shall bow and every tongue should confess that Jesus Christ is Lord to the glory of God the Father.
kwamba kwa jina lake Bwana Yesu atatukuzwa, haleluya, atatukuzwa na ataleta wokovu kwa watu wake.
So Jesus said, glorify thy name. And it came a voice from heaven. He said, I have both glorified it and will glorify it again. John 12 and 28.
Tunaona vile alivyomuomba Mungu Baba alitukuze jina lake, tunaipata katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 12:28.
Abraham talked to the Lord.
Ibrahimu aliongea na Bwana, Isaka, Yakobo aliongea na Bwana,
Isaac and Jacob talked to the Lord. Hallelujah. Moses talked to the Lord.
Musa aliongea na Bwana,
David, the prophets, the apostles talked to the Lord. They all talked to Jesus.
Daudi na manabii wote waliongea na Bwana ambaye ni Yesu.
Amen.
Amen.
Luke 23,
Luka 23
23rd chapter, verse 42, hallelujah, and 43.
mstari wa 43 na 42 na 43.
Hallelujah. I will read. And he said unto Jesus, Lord, remember when thou comest into thy kingdom.
Tutasoma katika jina la Bwana. Kisha akasema, E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako.
And Jesus said unto him, Verily I say unto thee, today shalt thou be with me in paradise.
Yesu akamwambia, Yesu akamwambia, amin nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Hallelujah. The two thieves that was on the cross, that was crucified with Jesus,
Wale wezi wawili walikuwa wakisulubiwa na Yesu, pamoja na Yesu.
one thief, hallelujah, he said, if you be God, get us out of here. You know, he began to mock God. He began to, well, if you God, if you got the power, you can do this, get us out of here. And the other thief, he says,
Mmojawapo wa wale wezi walikuwa wakimdhihaki Bwana kwamba kama wewe kweli ni Mungu, basi shuka, basi jiokoe. Lakini yule mwingine
and the other thief began to rebuke the other man, saying, leave him alone. He didn't do anything. We're the ones that are up here. We're the ones, we're the thieves. We're the ones that being, we deserve what we get.
akawa yule lakini mwizi wa upande wa pili akawa anamuonya mwenzie anayemdhihaki Yesu kwamba muache huyu, hana hatia yoyote, sisi ndio tunastahili kuwa hapa.
He came to the defense of the Lord
Alikuja akimtetea Bwana Yesu kwamba ni mtu mwenye haki,
as being a righteous man. Hallelujah. Not only a righteous man, but being a hallelujah, a righteous man of God.
sio tu mtu mwenye haki bali ni Mungu, ni mtumishi wa Mungu, kwamba ni Mungu.
And then, hallelujah, even in his dying moments, in his, hallelujah, with his last breath,
Hata kwa nafsi kwa pumzi yake ya mwisho kabla hajakata roho,
he said unto Jesus, Lord.
akamwambia Bwana Yesu, Bwana,
Oh, hallelujah. You get his attention when you call him who by his name, Lord.
unasababisha akuangalie, akusikilize kwa makini unapomuita kwamba yeye ni Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Remember me when thou goest into the, remember when you get to heaven. Hallelujah.
Akaomba akumbukwe na Bwana Yesu atakapoingia katika ufalme wake siku hiyo.
And Jesus rewarded him by saying, truly I say unto you, this day, not any other day, but today, you'll be with me in paradise.
Bwana akamwambia, leo hii utakuwa nami kule paradiso.
Humble yourself in the sight of God, and he will lift you up.
Jinyenyekeze, jinyenyekeze mbele ya uso wa Bwana, naye atakuinua kwa wakati wake.
He will exalt thee in due time.
Atakuinua kwa wakati wake.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
This concludes part one of our lesson.
Hapa tunamaliza sehemu ya kwanza ya somo letu.
I must tell Jesus.
Ni lazima nimwambie Yesu.
I must tell Jesus.
Ni lazima nimwambie Yesu.
Hallelujah.